Bado tuko kwenye mwendelezo wa ziara yetu ya Mwanza, kanda ya Ziwa, kukagua miradi ya REA ambayo tumekuwa tukikagua tangu juzi. Leo tuko mkoa wa Simiyu, tuko Bariadi na tumepata fursa ya kutembelea miradi inayoendeshwa na wakandarasi ambao wanatekeleza miradi yetu hapa. Na kuna mkandarasi mmoja ambaye tayari ameshamaliza kazi yake yote ya kuweka miundombinu ya umeme ambaye ni Steg International katika vijiji vyote 86 ambavyo vilikuwa chini ya mkataba wake. Mkandarasi Sengerema Electrical naye pia anakaribia kumaliza kazi zake na tunategemea ikifika Oktoba mwishoni naye atakuwa amekamilisha kazi zake. Tuna mkandarasi mwingine ambaye ni Dynam, yeye alikuwa amepewa mkataba wa miradi ya Uviko, na mkandarasi OK yeye ndo anashughulikia miradi ya viwanda vidogo, wachimbaji wadogo na kilimo. Hawa wakandarasi wakubwa wawili ndio ambao wamekamilisha kazi zao almost, na kilichobakia sasa ni kuunganisha wateja, jambo ambalo sisi tumeendelea kulisisitiza sana, kwa sababu kwetu sisi ili kukamilisha mradi mzima ni mpaka na wateja ambao mkandarasi alipewa katika mkataba wake, na wako katika hatua mbalimbali za kukamilisha. Wengine wako nyuma kidogo, lakini wote wanapaswa ikifika Disemba 31 wawe wameunganisha wateja wote. Tumejadili katika mambo mengine jinsi gani ya kutafuta mkakati wa pamoja kuhakikisha kuwa wateja wote ambao wanatakiwa kufikiwa na umeme watakuwa wameshaingiziwa umeme katika maeneo yao. Kuna changamoto zilizojitokeza kuwa wengine pengine hawataweza kwa sababu ya gharama, na wengine taarifa zilizokuwa zimewafikia hazikuwa za kutosha. Kwa hiyo tumejipanga kuangalia jinsi gani tutawasaidia. Kuna wale ambao tulishakubali huko nyuma kama REA kuwa tuwashauri hata kama hawezi kufanya wiring nyumba nzima kwa wakati mmoja, basi waanze kuweka kidogo kidogo na wafungiwe umeme kufuatana na vile ambavyo wanakuwa wamemaliza kufanya wiring, wakati wanaendelea kujipanga kumalizia. Lakini kuna wale ambao hali zao ni duni kabisa, kama tulivyosema huko awali, wao watapewa vifaa vya UMETA ili nao waanze kupata ile ladha ya umeme ndani ya nyumba zao. Na hii ni mikakati ambayo tumeizungumzia kwa pamoja kuwa wakandarasi, waratibu, kuna maafisa ustawi wa jamii ambao wako katika makampuni ya wakandarasi ambao kimsingi walipaswa kuwa wawepo. Kila mkandarasi anatakiwa kuwa na watu wataalam 8, mojawapo akiwa ni huyo wa ustawi wa jamii ambaye atashughulikia zaidi masuala ya mahusiano na jamii, kuhamasisha, kuwaelimisha na kuwaongoza. Sasa tulikuwa tunasema kwa hali hii labda tutaangalia mkandarasi yupi ambaye hana huyo afisa, ingawa kimkataba alipaswa kuwa naye, basi tuangalie tutafanya nini kuhakikisha kuwa anakuweko mtu wa kuhamasisha. Lakini hata sisi wenyewe REA, TANESCO, mkandarasi na wananchi, kwa maana ya viongozi wa wananchi wote, sasa tutafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kuwa tunahamasisha wananchi kutumia umeme ambao tayari umeshawafikia katika vijiji vyao. Na hiyo ndio itakuwa, na hilo ndio itakuwa mwelekeo wetu kwa sasa hivi, kwa sababu kwa kiasi kikubwa kama ni kuweka miundombinu tunakaribia mwishoni. Na naamini kwa kuzungumza hapa tunaweza hata tukahamasisha hata halmashauri zetu katika mikopo ile wanaoitoa kwa vijana, wanawake na watu wenye kuishi na ulemavu, pia waelekeze katika maeneo ambayo tayari kuna umeme, ili iwe ni fursa ambayo inafanyika vizuri zaidi. Kwa sababu kama mtu anataka kuchukua mkopo, anataka kwenda kufanya kitu ambacho sehemu yake haina umeme, kwa vote vile tija itakuwa sio kubwa kama mtu atakaye kwenda kuwekeza sehemu ambayo ina umeme.